Katika kuelekea kilele cha siku ya wachangia damu duniani Juni 14 mwaka huu, jamii imeombwa kuendelea kujitokeza katika vituo vya kutolea damu kwa hiari ili kuendelea kuokoa maisha ya watu wanaofariki dunia kwa kuishiwa damu mwilini.
Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni Watanzania wote, wananchi wa jiji la Mbeya kujitokeza kujitolea damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama, watoto, watu wanaopata kansa za aina mbalimbali, watu wanaopata ajali za aina mbalimbali, wagonjwa wanaopandikizwa figo na wengine ambao wanahitaji mahitaji ya damu kwa sababu ambazo haziwezi kuzuilika kwa jinsi ya kiafya. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mwamko na namna ambavyo zoezi linaendelea vizuri. Mpaka sasa hivi bado watu wanaendelea kujitolea damu, bado watu wanaendelea kuhamasika, bado watu wanaendelea kuja. Kwa ushirikiano wa meneja wa tawi hili na Damu Salama, tunaona tutakuwa na mafanikio mazuri mpaka kufika jioni saa 12:30.
Damu ni moja ya kimiminika muhimu katika mwili wa kiumbe hai akiwemo binadamu. Wataalamu wa masuala ya afya wanaeleza kuwa ili kunusuru mgonjwa ambaye ameishiwa damu, anahitaji damu ya kutoka kwa mtu mwingine kutokana na kutokuwa na kiwanda cha kutengeneza damu hiyo.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuja kuchangia damu. Najisikia furaha kuchangia damu na ninahamasisha wenzangu pia waje wachangie damu kusaidia wahitaji.
Damu haitengenezwi. Kwa hiyo takiwa tuchangie tu, kupata nafasi mtu unachangia, kwa sababu damu, uhitaji wa damu ni mwingi sana. Ukijaribu kutembelea mahospitalini utaona hilo jambo.
Benki ya Damu Salama kanda ya Nyanda za Juu Kusini inayohudumia mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe, Rukwa na Katavi inatajwa kuwa na changamoto kubwa ya upungufu wa damu salama.
Mahitaji ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tunahitaji watu wasiopungua 27,935 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tukisema ni kila mkoa unahitaji kuwa na unit 4,000 kwa kila mkoa. Lakini tukisema kwamba mahitaji ya mkoa wa Mbeya ni makubwa kuliko mikoa mingine kwa sababu tuna hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali ya rufaa ya kanda, tuna hospitali ya rufaa ya kina mama na watoto, na bado tuna hospitali nyingine ambazo zinaruhusiwa kutoa tiba ya damu. Kwa hiyo kadiri ya hospitali zaidi ya 50 ambazo zimepewa jukumu la kutoa tiba ya damu, mahitaji yaliyoko ni makubwa sana. Na tukisema yale tunayofanikiwa kukusanya kuanzia kota ya kwanza tulifanikiwa kuwa na watu 2,300 na kitu ambao walichangia damu, kama ni 363 ambao kwa huo wakati tunasema wamefikia asilimia 78 ya uhitaji wa damu wa kota ya kwanza, mwezi wa kwanza mpaka ule wa tatu.
Danton Lwatu ameeleza kuwa yeye amekuwa mchangiaji wa damu mara 37 lakini hajawahi pata madhara yoyote kama baadhi ya watu wanavyohofia.
Tangu nianze kutoa damu sijaona madhara yoyote. Hivyo na washauri wadau mbalimbali, hasa watu wenye afya njema, basi wajitokeze kwa wingi kuchangia damu kwa ajili ya kina mama na watoto.
Wanawake wajawazito, watoto na watu wanaopata ajali mbalimbali ni miongoni mwa makundi yanayotajwa kuwa na uhitaji mkubwa wa damu, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni jitoe kwa ajili ya wengine, changia damu. Laudens Simkonda, MbeyaYetuOnlineTV.